Bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Kilindoni Media? So tuko hapa maeneo ya Kongowe Mzinga, tunakutana na mwanachama wakali wa Mzinga, tunapiga naye story. Ikiwa wanashinda goli 6-1, mtani anapotea, wanakaa juu kileleni. E bwana, naona mna furaha kubwa sana.
Tunashukuru Mungu, furaha tunayo. Yale malengo ambayo tulikuwa tunayafukuzia yanaanza kuonekana. Mtani jana kaachia nafasi ya kwanza, tumerudi wenyewe kwa nafasi yetu.
Mlikuwa mnaitamani muda mrefu sana.
Ile nafasi tulikaa, lakini kwa bahati mbaya tukateleza, tukatoka, wakaja wao. Wao wakaona tayari kwamba nafasi sio kwa mali yao, kumbe ile nafasi mali ya Yanga, na tutahakikisha hapa walipoachia sisi tutakamatia hapa hapa mpaka mwisho wa msimu, tuje kuhakikisha tunachukua ndoo yetu.
Walikuwa wanasema mnakaa kileleni kama kifurushi cha WhatsApp status, lakini sasa hivi mpo kileleni moja kwa moja.
Unajua nikwambie kitu Mula, sisi tupende mpira, tusipende vitu ambavyo havina maana. Hata sisi Yanga tunaongoza pointi moja, sio bado ya kumaliza maneno sana, lakini kwa sababu ndo mpira lazima tuwakanyagie, lakini imani kwamba ligi ni bado mbichi, ila kwa sababu walikuwa wanasema sisi tunakaa pale kwa status, basi bando limekuwa kubwa, tusubiri tuangalie wao watarudi lini. Kama Mwenyezi Mungu akiwa upande wetu, basi itakuwa bye bye, itakuwa historia kwamba waliwahi kuongoza ligi.
Hofu yao ni kubwa kwa sababu wanajua Dar es Salaam Africans akikaa kileleni ni ngumu sana kumshusha.
Sisi tunaweza kukamatia kileleni, ndio maana tunaituka kila siku tunapambana mechi zetu tushinde, ili mradi kwamba tukae pale kileleni. Sisi kwa pale kileleni tunajua tuchezeje mechi zetu. Nadhani sasa hivi zamu yao kutufukuza sisi. Angalia ratiba yao walivyopangiwa, cheza Yanga, cheza Simba, cheza Yanga, cheza Simba. Maana yake ni nini? Wale wanakutafuta kwa matokeo ya Yanga mpata matokeo gani? Mwisho wa siku tumefanikiwa sisi. Labda alikuwa anapangia matokeo kwamba acheze Yanga au aje kucheza ili ndio kama wanavyosema tuwe kama Stars. Lakini mwisho wa siku jana Stars imekataa, sisi tumekaa kileleni kuanzia jana, nataka tupambane tuhakikishe tunatetea kombe letu.
Wamefunga goli la kimchongo mchongo, lakini Ladack Chasambi akaamua kusawazisha yeye mwenyewe isiwe tabu.
Kwanza labda tuzungumzie kitu kimoja. Mimi jua Mula mwenzako napenda mpira. Kama napenda mpira ifikie sehemu tuzungumzie mazingira ya mpira. Ni kweli marefa wetu wanakuwa na mapungufu, lakini kwa goli la jana la Simba mimi naona wenyewe wale Fountain Gate walijichanganya, kwa sababu huwezi kucheza faulu nje ya 18 alafu unaacha mchezaji akachukua mchezaji pinzani. Ule mpira ungalikuwa umetembea, mimi ningesema mwamuzi pale kawabeba. Lakini mpira ule Jean Charles Ahoua ameushika, ameupiga, amepiga pasi. Mimi nilidhani huenda offside, lakini baada ya kuona kuja kurudia nikaona ile soft side, nikaona lile goli ambalo kama timu ilifanya makosa wakafungwa. Lakini kwa tukio lilo mimi binafsi yangu siwezi kusema jana kwa tukio lilo amebebwa. Kweli wanabebwa, lakini sio kwa tukio lilo la jana ambalo wamefungwa goli la kwanza.
Ladack Chasambi akaona isiwe shida, kamchungulia Pimpin Kamara amekaa vipi, akarudisha bonge moja la pasi kama kainyonga.
Katika mpira vile vitu vinatokea Mula, nikwambie tu kwamba ila sisi kwetu Tanzania tutaniane, ila mimi na imani kwenye mpira vitu kama vile vinatokea, lakini wasimwangalie Ladack Chasambi tu, hata kipa wao nao ana makosa. Ule mpira unakuja kwenye sawa sawa upande wa kiuno, lakini baada ya ule mpira upokee na mguu wa kushoto, hata kuupokea na mguu wa kulia, unapokeaje ule mpira pale? Yale tangu kushoto apokee ule mpira, mwisho wa siku umeingia golini. Lakini kama ngoma mawasiliano yote mazuri, ile singetokea. Wao wamefanya makosa wote, wamefungwa. Kwani amerudisha ngapi kwa golikipa? Aje kwa goli. Lakini jana bahati mbaya, sisi kwetu Yanga furaha.
Wanasema kijana mmemtuma nyinyi, anaonekana kama ana mapenzi hivi na uzi wa Jangwani.
Ushamba ule ni ushamba. Tutoke kwenye ushamba tuzungumzie mpira, ni ushamba. Kila sio kwa mchezaji anavyojifunga. Kwani Shemalona ametoa pasi mara ngapi mchezaji anayependa Yanga? Ila sisi tupunguze ushamba. Kuna mshabiki wao mmoja anamuita GB 64 jana ndo anaongea kabisa. Eti yule kafunga goli makusudi, kamchamvua kabisa. Yule shabiki jamaa ovyo sana. Leo akija kujifunga mtu mwingine goli kama atasemaje, anapenda maji maji, anapenda Yanga. Ule ndo mpira. Mpira umekosea mnajifunga, mkosea mnafungwa. Ila kwa sababu wao walimchukulia yule dogo kwa sababu siku moja alizungumza kwamba ana admire sana wachezaji wa Yanga ndio imekuwa shida. Lakini hapo tukubali Tanzania tubadilike kwamba mwisho wa siku sio kwamba mchezaji akifanya interview akimsifia mchezaji wa timu fulani ndio kwamba hiyo timu anaipenda. Mimi nakwambia yule ni mchezaji kafanya kosa, na nimeangalia hata mwalimu wao jana akasema wamuunge mkono. Mwisho wa siku yule mchezaji wetu wa Kitanzania, kinavyokufa kipaji cha yule, ina maana Tanzania inafanyaje? Inakosa vipaji. Mwisho wa siku lazima tukubali kwamba kwenye mpira kuna makosa. Ukitaka kuzungumzia ushabiki, sisi tumefurahia kwa sababu ina maana bila kufunga yeye kulikuwa Simba achukua alama tatu, lakini ukienda kwenye mpira amefanya makosa akasalisha goli mwenyewe.
So inaonekana walioshangilia zaidi ni wananchi.
Kwa hiyo atamegea Yanga ikifungwa anashangilia nani? Sasa anashangilia Makolo. Na sisi wao wametoa dozo, lazima tushangilie Yanga kwa sababu wewe wote baada ya kufanya makosa kelele na mikaa nani? Tumekaa sia. Kwa nini tushangilie? Na sisi wanajua lazima tucheze mechi tushinde. Wao wakosee tukae kileleni. Kwa hiyo jana wamekosea, sisi tumekaa kileleni 45 kwa 44. Kwa hiyo tuangalie kata zetu za kwenda mwisho wa msimu, tutakuja kuona.
Walikuja uchi Ken Gold kwa maneno kibao wakiwa na superstar Bernard Morrison. So kilichotokea ni ushindi wa goli 6-1, lakini Diarra anaruhusu goli la mbali kabisa.
Hayo ndio mapungufu ya wachezaji wetu. Kwa sababu hata lile goli mimi binafsi yangu sijalipenda. Kwa sababu goli kama lile anatakiwa afungwe timu ndogo tuwacheke, lakini imefungwa sisi. Lakini mwisho wa siku ndio hapa ndio mchezo. Kipa wetu alijua mpira ataanza pale, kumbe jamaa akapiga. Alipopiga kipa alisogea, mpira umeingia golini. Swala la goli 6, sisi hatujaanza kuwafunga wale. Tuliwafunga wakubwa 5, wale sio ongeza moja tu. Sisi tuliwafunga wakubwa 5, Makolo kachukua 5 Benjamin Mkapa. Kwa hiyo kuwafunga Ken Gold goli 6 ni sio mchongo wala sio jambo la ajabu. Na sio wale watu wanafunga wengine mpaka 7. Kwa hiyo ni tukio tuchukulie tu kwamba Yanga ukiipa nafasi itakufunga. Na ndio maana sisi hatukifunga haturidhiki, unajua. Sisi tukifunga tunakuja. Kama unaweza wewe zuia. Ndio maana timu nyingi tena Yanga zinapenda kuzuia. Sababu unajua ukiwaruhusu Yanga waje watakufunga nyingi. Sasa tuna mfungaji mmoja pale. Kila mtu anafunga, kila mtu ana assist. Kwa hiyo lazima ucheze na timu ya aina hiyo. Kama timu lazima ufanye homework mzuri ya kuzuia ili Yanga wasifunge. Unafanyaje? Ndio alibahatisha siku ile kwao Mbeya, tukafunga goli moja akakaa nyuma wakapata goli moja. Lakini sasa hivi tunahakikisha tunafunga goli nyingi kwa sababu kama nilivyokuambia bado ataweka nafasi ya kuchukua bingwa moja kwa moja. Ili tukutane nao wenyewe tarehe 8. Na hii moja hii. Alafu tukiwazima sasa pale. Ndio nakwambia Mula sasa ndio inakuja Jangwani. Alafu hapa wakati wa Mzinga tutafunga dude moja la hatari hapa. Yaani ubingwa tunaamua nao katika ubingwa wote ambao tunaamua nao huu, kwa sababu ubingwa msemaji wao kaongea sana. Alisema sana kwamba wao tumekaa kileleni hatutoki tena mpaka ubingwa. Yule jeuri lakini timu hana. Yule jeuri lakini timu hana. Unaweza ukawa na maneno mazuri ya kuhamasisha lakini timu lako linakuangusha. Tunamuona jana alikuwa analembua macho. Baada ya kujifunga jakalembua macho, amekaa analembua macho. Tule ndo mpira, mwambieni. Mpira sio maneno, mpira kwenye pitch. Kwanza quality ya wachezaji. Simba inajipapachua lakini bado haijafikia wachezaji wa Yanga quality yao. Yanga timu yetu mmoja ujue. Haitegemei mchezaji mmoja. Akiona mtu yuko benchi akiingia kaingia mtu. Sio zetu akitoa mtu anaingia wanaingiza potelea mbali. Au wewe Mula uoni. Tunaanza mpira nje, tuna Chama, tuna Max, tuna Musonda. Angalia wao sasa. Wakianza wale mchezaji ambaye anaonekana ana afadhali si mmoja tule wanamuita Debora si ndio, lakini wengine wote wanapotelea mbali. Kwa hiyo lazima awe aweke akiba ya maneno. Mimi nakwambia Mula, ligi ni ngumu. Alafu kuna mtu mmoja mimi nampenda sana, shabiki mmoja hivyo wa Makolo anaitwa Miraji. Anakuambia mimi nashangilia mwishoni. Mimi nawajua Yanga. Tusimalize maneno, tuweke akiba ya maneno. Tukianza kufungua maneno mabovu mabovu hapa, tutakuja kwa yeye amekwambia yeye anamwombea Mwenyezi Mungu Simba awe bingwa, lakini furaha yake itakuja kwa mwishoni. Anajua Yanga wakiwa na jambo lao kutafuta pointi 3 na kutafuta ubingwa. Sisi tunawaona wamejipanga. Wala na viongozi kwenye basi la wachezaji kutafuta mabahasha mabahasha, lakini hatuwaachi. Sisi hatuwaachi. Tutahakikisha tunachukua ubingwa wa 4 mfululizo, alafu mwakani tuanze tena mbio za ubingwa ili tuone wanaweza kufungana na sisi.